Mizimu mingi hukaa kwenye ukoo. Ndio maana kila ukoo una namna yake. Wengine wamejenga vibanda vidogo vya nyasi kule nje, halafu wale watu maalum, sio kila mtoto, mtu maalum ndio anaenda kufanya ibada ile. Maana yake ukiona hivi ni mzimu anawasiliana na kuzimu ili kufuata ratiba ya kumwabudu shetani. Wale wanapokuja kuacha kwa sababu wamemkimbilia Kristo, halafu unaenda kukaa kwenye madhabahu isiyofunuliwa, mnaweza mkazikwa na bado mko kanisani. Unaweza ukawa maskini. Ndio maana watu wengi wamekimbiliaga wokovu, wasema ukienda kwa walokole kama umefilisika, unaenda kwa walokole kwenda kulia, kwani wewe umekosa nini? Kwa nini? Walijua wanaoenda kwa wokovu hawakufundishwa na Mungu inavyotakiwa, wakaenda tu ile neema, alafu wanasema Baba, chukua yote tuachie Yesu. Kwaya hiyo 1 2 3. Chukua yote tuachie Yesu, chukua yote tuachie Yesu. Ujue hawa watu wameunganishwa na mizimu. Nyimbo za namna hii ndani yake kuna spirit ya mizimu. Yesu anasema nalikuja iwe na uzima kisha wanao tele. Nilikuja kama maskini ili wao wawe matajiri. Wewe unamwambia shetani chukua yote niachie nani? Ndio maana unaona asilimia kubwa siku za nyuma, asante Yesu sasa hivi analijenga kanisa. Asilimia kubwa siku za nyuma wanaoenda makanisani ni watu maskini waliochoka. Kwa nini? Jaribu kwenda na mali zako kanisani. Kama hiyo madhabahu haijakaa vizuri, hakika zitanyofolewa zote na nini? Na mizimu. Inafuata nini Sumbe? Inasema mtoto huyu ni mjukuu wetu, ni kilembwe chetu, lakini babu yake alituabudu sisi. Tuna halali na damu yake. Wewe unasema shindwa shetani. Haishindwagwi namna hii. Tunaenda kwa sheria na kanuni. Kuna sheria na kanuni za kiroho bwana. Mtu asikudanganye ndugu yangu. Ndio maana umevuka Yordani, Mungu akufundishe upate faida bwana. Sema amina. Kwa hiyo ikiwa ino halali babu zetu, wewe huwezi kusema tu nimekukataa shetani, nimekukataa. Roho yako imemkataa shetani, lakini asili ya mwili wako Mungu mpaka akutengeneze. Roho yako hata ukiokoka kama yule mtu msalabani. Nakumbuka yule mtu msalabani aliokoka roho yake, na Mungu akamwambia leo tutakuwa na wewe paradiso, na kweli alienda mbinguni. Roho yako ikiokoka, ukifa unaenda mbinguni, lakini unaweza usife ukateseka kama mwenye dhambi mwingine, lakini umejaa Roho Mtakatifu. Kinachokusumbua nini? Uhalali wa nani alimwabudu nani? Na usipopata mtu anayekufundisha, sio mtu anayesomea theology, ni mtu ambaye anasoma kutoka ulimwengu wa roho, anakaa kama Mungu alivyokaa na Musa, anamfundisha, anaandika, anamwambia ukafanye sawasawa nilivyokuonyesha mlimani. Sema amina kama unanielewa. Sio anafundisha sawasawa na ulivyosoma chuoni. Ukafundisha watu kama Mungu alivyokufundisha kwenye ulimwengu wa roho ulipokaa pamoja naye. Lazima aje akufunike, akwambie nataka ukaongelee juu ya jambo hili. Unapoongea sio yule mwanadamu, ni Mungu ndani ya mwanadamu. Sema amina kama unanielewa. Na Mungu anapoanza kuongea ndani ya mwanadamu, nataka nikwambie hivi, hata kama mizimu imeshika ufahamu wako, imeshika mali yako, imeshika mwili wako, napoongea laanza kulipuka na itaondoka kwa jina la Yesu. Kinachoweka watu huru ni neno linalotoka kwa Mungu. Mizimu ikiwa no halali kama babu zako walioanzisha ukoo. Unajuaje mizimu? Babu zetu walianzisha ukoo. Ukoo unaoitwa ilikuwa ni jina la mtu. Ni sawa si sawa? Ilikuwa ni jina la nani? La mtu. Ukitaka kujua hiyo kirahisi, ukisoma Biblia yako, walioanzisha ukoo, kabila 12 za Israeli walioanzisha ukoo ilikuwa wana wa Yakobo.
Na wana wawili wa Yusufu ambayo Yakobo aliwachukua wawe mali yake, alafu wakawa wanaitwa ukoo. Ndio maana leo kuna ukoo wa Benjamin, ukoo wa Yuda, si ni sawa? Ni wanadamu hao, kwa kuwa wamemwabudu Mungu, uzao wao naye Mungu anaufuatilia, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Kwa hiyo babu kama alimwabudu shetani, ile roho imekuja kukaa kwenye ukoo ikidai nini? Iabudiwe kama mkataba ulivyowekwa na babu. Na huwezi kuelewa ule mkataba kibinadamu, unauelewa ule mkataba katika ulimwengu wa roho. Utazijuaje ishara zake? Ndio maana watu wengi wakilala wanatokewa na watu waliokufa, unasumbuliwa na roho za mauti. Hiyo ni ishara ya kwamba hata kama mmekimbia tutawaua. Kwa nini? Mna halali ya damu. Na shindwa kwa hati ilifutwa lini?